Kesi imekwisha?
Tumemaliza eh.
Mmemaliza?
Alhamdulillah. Yeah.
Mnaweza kutupa brief kidogo kilichotokea?
No, not much, just kwamba tumewaachia kamati
Ndio.
itafakari upya maamuzi. Basi tumeachia na tusubiri, tuwe na subra,
Ombi lako ni nini hasa?
Watafakari upya.
Kijana unatamani arudi katika pitch na aweze kuonesha kipaji chake?
Mimi haijanihusu mimi, ombi langu mimi ninamwakilisha tu. Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh? Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu mimi.
Madamu, mchakato ulivyokuwa ndani
It was very nice.
Very nice.
Very friendly, no problem.
Kila kitu kiko sawa.
What do you mean kila kitu kiko sawa?
Yani katika
Tunasubiri maamuzi.
Tayari mama amesikia ukizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
Nani?
Mama Feisal.
Mama yake Fei.
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Umeongeza kwenye jopo hili mama, manake kuna mambo yanabidi uongezwe. Kuongezeka kwako kumeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Manake Tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa.
Sijakuelewa.
Na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi haya. Maana kwamba swala lipate review. Lakini pia
Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya. Haya, asanteni.